Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibuni sana kwa kutafakari juma la 8 ya mwaka, tukiwa tunaingia kipindi cha mwaka Jumatatu yenyewe. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Yesu alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkasia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja, enenda ukause ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso wake kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa mno, wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakasia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, karibuni kwa kutafakari neno hilo. Sisi tulipoingia katika kipindi cha mwaka au ya kawaida, kipindi cha kawaida, tunaona kwamba Yesu kuna kijana mmoja alikwenda kwa Yesu, ndipo yeye anamuuliza, mimi nataka kwenda huko mbinguni, lakini sasa nifanye nini? Yesu alimwambia uza kila kitu. Lakini sasa tukiwa tukitafakari tunaweza kuona kwamba Yesu hamaanishi anasema kwamba uuze ili kila kitu alafu utembee tu bila chochote. Hapana. Yesu alikuwa anamaanisha kwamba chochote ulicho nacho wewe ujue na uelewe kwamba ulichopokea ni kutoka Mungu. Kama umeshaelewa kwamba yale yote umepokea kutoka Mungu, bila shaka ndipo wewe utaanza kumtegemea Mungu. Lakini huyu tukiangalia tunaweza kuona kwamba alirudi huzuni kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Inamaanisha kwamba hakumtegemea Mungu, alikuwa anajitegemea mwenyewe, alikuwa anategemea katika mali yake. Lakini wewe Mkristo, tujitafakari, tujiulize, je, mali yako ndiye Mungu? Aliposema kwamba yeye anashika amri zote za Mungu, hayakuwa sahihi. Au aliposema yale haikuwa ya sahihi. Yeye alikuwa anategemea mali, alikuwa anategemea kwenye vitu vingine, alikuwa anafikiria kwamba maisha yake akiwa amejiweka tu yale dhambi sisi tunaona ya kawaida kwa binadamu, anafikiri kwamba anaweza kwenda huko mbinguni. Hapana. Kama wewe unataka kwenda mbinguni, unahitaji ziada, unahitaji kitu kidogo zaidi kuliko wewe unayoijua yale ya mali ya kidunia. Wewe ujisubmit, ujiweke mbele ya Mungu, ndipo sasa wewe utaona kwamba utajiri ni kwake Mungu, Utaona kwamba utamu ni kwake Mungu, utaona furaha ni kwake Mungu, ndipo utamtegemea Mungu. Hapo ndipo maisha yetu yataendelea na sisi tutakuwa na furaha. Tujiulize kwa namna gani tunamtegemea Mungu. Nawatakieni nyote siku njema na baraka ya Mungu iwe yatangulieni katika kazi zenu zote. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.